Nice. Nafikiri kuna vingi sana vya kuzungumza na wewe na watu wengi wanatamani kusikia vingi zaidi kutoka kwako, kwa sababu kama nilivyokuwa nimekwambia awali kwamba mimi nimeanza kusikiza long time huko, ishansoma na vitu vingine kama hivi hapa. Sasa kuna part hapa inaitwa Miyeyusho. Hii inakuuliza maswali ambayo yanahusiana na mahusiano ya kimapenzi.
Aya.
Okay, swali la kwanza, ulishawahi kufumaniwa na mpenzi wako?
Hapana.
Hujawahi?
Mm.
Ushawahi kumfumania mpenzi wako?
Mm-mm.
Haujawahi kabisa.
Sijawahi.
Okay, swali la pili, ushawahi kupigana?
La tatu.
La pili. No, no, hilo liko kwenye swali hili moja.
Hakuna.
No, swali la pili.
No way. Kwa hiyo unasema nini? 1A na 1B?
Oh yeah, it's okay.
Hapana. Hayo ni maswali mawili.
Hivyo swali la pili.
La tatu.
No, la pili, ulishawahi kupigana kwa ajili ya mwanaume?
Hapana.
Haujawahi.
No.
Ushawahi kupiganiwa na wanaume kwa ajili yako?
Yes, nishawahi.
Ngumi kabisa hivi. Na ulifanya nini?
Niliwaacha wote wawili.
Uliwacha? Ah, sawa sawa. Uongo gani unakumbuka ulishawahi kumdanganya mpenzi wako? Either uliye naye au ex.
Kuvuta message kwenye simu yangu. Yeah.
Yaani ulifuta message ili asizione na ulikuwa umemcheat.
Yeah. Sio kwamba nilikuwa nimecheat, lakini watu unajua wanaandika, wanakuandikia, labda utakuta mtu amekuandikia mambo baby, wakati hata you're not even close.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ile tu kumuondolea stress mwenzangu, nikakuwa message kama hizo nazifuta, nazitoa. Kwa sababu naona kama zinaweza zikatupotezea energy na muda tukikaa tuanze kuziongelea au mambo kama yale.
Yeah, sure.
Yeah.
Ulishawahi kumcheat mpenzi wako? Yaani
Hapana. Yaani haya maswali yamekuwa mangapi?
hilo la nne sasa.
Hivi wewe unajua kuhesabu kweli?
Hilo ni la nne. Ulishawahi kumcheat mpenzi wako na hujawahi kumcheat?
Hapana. No.
Hujawahi kukosea kutuma message kwa mpenzi wako?
Kukosea?
Yeah.
What do you mean?
Yaani inamaanisha kwamba labda ulishawahi kumcheat mpenzi wako, uko na mwanaume huyu anaitwa Freddy, alafu huyu kwa mwingine anaitwa Johnny. Freddy ndo mpenzi wako, Johnny ni mchepuko. So message ambayo unataka kumtumia Freddy mpenzi wako kaenda, ehe.
Ya John ikaenda kwa Freddy? Hapana, sijawahi.
Hujawahi kabisa.
Hey, I'm careful.
Jamani, meneja kweli? Meneja
Siwezi, wala hata haiwezi kutokea.
kabisa. Kitu fahamu ambacho unakifurahia, I mean, kitu gani ambacho unakifurahia zaidi kwa mpenzi wako?
Kitu kimoja tu.
Kipi?
Unataka nitaje kitu kimoja?
Yeah.
Okay, so I have to think, huh?
You have to think, ina maana hakipo yani mpaka
No, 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 no.
viko vingi.
Viko vingi, lakini kama lazima nitaje moja, I have to, the best, I have to pick the best.
The best. Yeah, sure.
Viko vingi, Mungu wangu. Okay.
Kimoja eh.
Naweza nikasema loyalty, uaminifu.
Okay.
Yeah.
Yaani uko loyal sana kwako.
Yeah.
Na wewe uko loyal kwake.
Yes.
Kabisa. Na pia Mungu wako. Bana, noma sana. Na nashukuru, asante sana kwa kufika kwenye studio zetu za SamMisago kwa mara ya kwanza, na issue ilikuwa ni kubwa zaidi. Lakini pia tuizungumzie Fundi kabla hatujamaliza hapa. Fundi, your brand new track Fundi, kazi nzuri sana.
Yeah.
Kwanza hongera.
Asante.
Okay, na idea ya Fundi ilikuwaje kwaje?
Idea ya Fundi imetoka kwa Hunter. Hunter na mdogo wake Jordan.
Hunter producer.
Yes, Hunter producer mwenyewe.
Okay.
Imenifikia mezani, nikakaa chini, tukawasiliana, tukaiandika kwa namna ambayo inaendana na niseme image yangu au what I wanted to do.
Yeah.
Yeah.
Okay. Nice sana. Na nategemea kuona makubwa zaidi. Video lini ya? Ndio imetoka leo eh?
Video imetoka leo, iko YouTube.
Leo. Okay, nice. So ni kazi kwenu sasa mashabiki wa Alicious Theluji kwenda kutazama video ya Fundi. By the way, iko YouTube tayari, unaweza ukaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Alicious pale, ukaenda kwenye bio yake na ukagusa ikakupeleka moja kwa moja YouTube na ukaenda kuitazama video ya Fundi. So unaweza ukawaambia la mwisho.
La mwisho ni my Instagram and Facebook and Twitter is at @AliciosCongo, okay?
Okay.
So nendeni mka subscribe YouTube, follow on Instagram and Twitter and Facebook, lakini msiniletee umbea kwa sababu mi siwezagi yale mambo ya umbea na wala sitaki kiki. Nataka tu niwape muziki mzuri.
Yeah, sure.
Lakini nawaalika sana, karibuni tukutane kule Alicios Congo. Nina kazi mpya na kuna mengi mazuri ambao na prepare. Na nimewatayarishia, nimewaandalia.
Unawaandalia, umewaandalia.
Kwa hiyo asanteni sana, nawapenda sana, asanteni sana kwa support yenu.